Kwa majina ni Jeremiah Macharia, mkaaji wa eneo la Quiz ambapo huyu msichana anaishi. Shiro alikuwa ni msichana jirani yangu hapo, na huyu msichana alikuwa amejitolea kuja kufanya course ya umechanic, course yenye wasichana wengine wamekataa, yenye hawezi fanya, lakini yeye akajitolea, alikuwa ready kuchange, a inspire mademu wengine pia hao wakuja wafanye course kaa hiyo. Lakini tujui kwenye shetani ametoka, akakuza huyo mwenye alifanya hivyo imagine amefanya vibaya sana cause ameua watu mademu wengi wenye walikuwa wametamani hiyo course. Yeah? Wenye Shiro alikuwa ameinspire aka nini, amewaua roho. Then si unaona sasa kitu ime happen. And again we are very forsaken because of this government. Hii serikali kila saa ina dead promises, ati sijui nini hii delay. Kwani kama ingekuwa ni mtoto wa nini wa mdosi amekufa, saizi masubaru zingekuwa zinateremka huku chini zikikam kunini kumsaidia. Lakini sisi kwa sababu Shiro ni mtoto wa maskini, sisi wenyewe hatuna mtu wa kutusaidia. And again, kaa ni wewe mwenyewe ukosee gava, ingekuwa imekuja door to door ikuje kuangalia. So tunaomba hii mambo iharakishwe na hakuna na hatutatulia hadi Shiro apate justice. Cause saizi ni Shiro ameondoka. Saizi sisi wenyewe washukiwa bado hawajashikwa, hatujui mwingine mwenye yako, hatujui kama ni mimi kama ni mwingine. So watu waharakishie watu watano wakiwa wamekufa. Eh? The same incidents. Eh? Mazishi haiwezi fanyika bila justice. Polisi, DCI watuambie kama wafanye uchunguzi. Hatuoni effort yao, hatuoni effort yao hata kidogo. Si tunaomba tu tuone effort yao, at least tupate justice, cause tunajua mazishi ikifanyika hakuna justice Shiro atapata. Hatutapata justice yetu. So tunaomba uchunguzi harakishwe cause hakuna najua gava iko na system equipped. Si wako na vitu equipped. So hakuna kitu wanatuwekea hapa hivi ati sijui kusema sijui tunafanya nini tunafanya. Saa hizi wangekuwa wameshatuambia nini ili happen na wakuwa wameshika hata kama masuspect kadhaa. Lakini saa hizi hatukuna mtu ameshikwa, hatuoni effort yao, wanatulia tu hivyo. Tumeamua sisi wenyewe, hakuna impact tunapata, hakuna effort wametuonyesha. So tunaomba tusaidiwe tu, tusaidiwe tu. Na hatuwezi tetea. Unaona, okay, hii government ni the same. Tukianzisha huko juu kutoka tu kwa prezo. So sisi tunaona ni kama tuko tu kwa, yani gava yetu hopeless, hopeless government. Hopeless government. Eh? Tumekaa hivi tumeona vitu kama barabara zinakaa, huwezi jua kama ni barabara ama ni kichaka. Barabara zenyewe zimeharibika, zinakaa msituni. Eh? Alafu hapa hivi msee anakuja kutuambia sijui ni nini. Hata hawa waheshimiwa wetu hakuna kitu wanaweza tuambia. Kwa hata wenyewe wamefail kutusaidia. Si ndio? So wakuja huku kwa ground, wacha kusema na mdomo. Hatutaki dead promises, hatutaki maneno, tunataka vitendo. Mtu akikuja huko asikuja kutu promise vitu hatafanya. Cause barabara, vitu kama barabara ziko na majani, yani pale hata wewe mwenyewe unaweza ogopa kupita. Hata gari yenyewe haiwezi pita. Hata Shiro angeweza kujisaidia. Mimi nimeachia hapo na Mungu awabariki.
Ili tuongee.
Tunataka haki.
Sawa.